Moja nikawa nimetafakari tena juu ya habari ya Yesu. Siku moja Yesu alikuwa amepita na wanafunzi wake sehemu fulani, ghafla akakuta mtini. Angalia hapa sasa, tuangalie kitabu kile cha Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari wa 18. Utaona Yesu sasa anapita, anakutana na mti wa mtini sehemu fulani. Maandiko anasema kitabu kile cha Mathayo sura ile 21 mstari wa 18, anasema hata asubuhi asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Sema Yesu aliona njaa. Lakini ni fumbo hili sasa. Anasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu, akauambia yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Umeona, Yesu alikuwa na njaa, akaenda kwenye mti. Ule mti ulikuwa ni mti wa mtini, na kama tunavyosema ya kwamba Bwana alitaka kupata tunda kwa ajili ya kula, lakini alipotazama vizuri akaona mti umenawiri tu, umependeza tu, unang'ara tu, lakini hauna tunda hata moja la tini. Yesu akaulaani. Sema akaulaani. Kumbe nini maana yake sasa? Kumbe huu mtini hauna tofauti na mfano huu wa kwanza ya kwamba shoka limewekwa kwa ajili ya mti usiozaa matunda. Lakini ukisoma vizuri katika hicho kitabu cha Mathayo utaona haukuwa wakati wake katika hali ya kuzaa matunda. Haukuwa nini wakati wake? Yaani ule mtini ulinawiri tu kawaida kama vile miti mingine, lakini ulikuwa sio majira yake ya kuzaa matunda. Mwanafunzi mmoja alimwambia Bwana, lakini Bwana umeukemea huu, lakini sio wakati wake huu mti kuzaa matunda. Lakini kwa nini Bwana umeukemea? Nikapata ufunuo wa Roho Mtakatifu hapa ambao nataka nishare na wewe majira haya. Sema amina. Kumbe Bwana alitaka kutufundisha katika mfano ya kwamba matunda haya ya Roho Mtakatifu, yaani upendo, fadhili, ule mti hakulaani tu mti kana kwamba mti ukomeshwe, maana mti hauna hukumu. Sawa sawa, ni kweli mti ulinyauka ukakauka, lakini Bwana alitaka kutufundisha mimi na wewe kwamba tunapokuwa mbele za Bwana na kumkabidhi Roho Mtakatifu maisha yetu, basi matunda haya ya Roho Mtakatifu, yaani upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi, haya matunda yote ambayo ni ya Roho Mtakatifu yapatikane majira yote. Sema amina. Kwa anapotamani furaha aipate kwako, kwa maana wewe ni balozi wa furaha. Oh, haleluya! Kila mwenye njaa ya amani anapotafuta amani aipate kwako, kwa maana uliokolewa ni balozi wa amani. Oh, haleluya! Kila mwenye njaa ya fadhili aipate kwako wewe, ambaye wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na umekuwa balozi wewe wa furaha. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba maombi ya usiku wa leo ni maombi ya kipekee sana, kwa sababu liko tumaini Bwana amekupa wewe kama balozi wake, ulipeleke kwa mahali ambapo watu hawana tumaini. Kuna watu hawana tumaini, ndugu zangu, licha wana huduma kubwa, lakini hawana tumaini. Kuna watu hawana kabisa mazingira ya kuweza kuwatia moyo katika amani, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu usiku wa leo Katoro hii wewe utakuwa balozi wa amani, wewe utakuwa balozi wa wema. Waliokosa wema watapata wema kwako, waliokosa furaha watapata furaha kwako. Wewe utakuwa chumvi. Sehemu nyingine maandiko yanasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maanake chumvi kama ya ulimwengu ikiharibika, itiwe nini chumvi ipate kukolea? Maanake wewe ndio amani ya ulimwengu, maana ndani yako yuko Roho Mtakatifu amekuachilia tunda la amani ndani yako. Kwa hiyo lazima tukae kwake apate kutufisha hilo tunda. Watakapotuona waliokosa amani wakapokea amani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Wakati fulani nilipokuwa shuleni muda fulani, wakati huo bosi wangu katika shule ya private nilipokuwa nafanya kazi akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikikuona wewe nasikia amani kila wakati, nasikia hali ya kutubu, yani.
Kuona wewe Jafeti, nasikia hali ya kutubu, yani nimsogelee Mungu kweli kweli. Haleluya! Kumbe inawezekana kabisa kugeuzwa na kuvishwa haya matunda, watu wakikuona wakaone amani ya Kristo, watu wakikuona wakaona upendo wa Kristo. Sema haleluya kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu zinashangaa kuona wako watu leo waliokoka ndo wanaachwa, ndo wanafukuzwa kazi. Mtu aliokoka ndo anakuwa kama dampo vile, anaachika, anafanya nini? Kwa nini uachike kati wewe ndani yako Bwana Roho Mtakatifu amekujuvisha vitu vyote hivyo? Kwa sababu haujapanga muda wa kuomba, kwa sababu haujapanga muda wa kukesha na Bwana, kumtafuta Bwana apate kukuvisha hayo matunda. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Mwambie jirani yako, sasa mimi nakwenda kuwa mpya usiku wa leo. Mwambie tena, mtingize, sasa mimi usiku wa leo nakwenda kuwa mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.